Kwanza budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu ambaye amejalia tumeamka tukiwa salama na tupo kwenye viwanja vya John Merlin Secondary School kwa ajili ya NMB Bunge Bonanza. La pili ni wapongeze sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozwa na Mheshimiwa Spika Dr.
Mwalimu Chonya, Mwalimu Chonya, naomba mara moja.
Tulia Ackson Mwansasu kwa kuratibu tamasha hili zuri ambapo waheshimiwa wabunge na viongozi wengine wa bunge pamoja na watumishi wanapata nafasi ya kujumuika kama familia kufanya mazoezi ya pamoja, pia kushindana na kuweza ku network na wadau wengine.
Mwalimu Chonya,
Umuhimu wa michezo ni dhahiri kwamba namna pekee unavyoweza kuufanya mwili uwe na tija kwenye kutenda kazi ni kujishughulisha na shughuli za michezo, shughuli physical. Na utaona kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho aliasisi utaratibu wa kufanya mazoezi ya pamoja ili kujenga tabia ya watu kufanya mazoezi, na hiyo itasaidia sana kama alivyokuwa anaasisi na kwa sahihi kabisa ya kwamba magonjwa yale yasiyoambukizwa kwa siku za karibuni yameathiri sana na naua sana kuliko magonjwa ambayo tumeyazoea miaka yote, malaria, sijui ukimwi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni jambo lenye umuhimu wa kipekee kiutendaji, lakini pia kwenye kuepuka gharama ambazo otherwise ungezitumia kwenye matibabu kuzielekeza kwenye shughuli za maendeleo.
wakati wanajiandaa wale wa mbio za kukimbia na kupokezana vijiti, wale mbio za kukimbia mita 1500 wanawake, naomba tuelekee haraka sana upande ule kule, na waona wako wachache wanaanza kujipanga.
Kwa hiyo kama kiongozi nadhani ni jambo jema ambalo bunge wanatupigia mfano, ni jambo la kuigwa na taasisi zingine na mihimili mingine na utaona kwenye ngazi ya serikali yako mashindano ya Shimiwi yanahusisha watumishi wa umma kwenye mawizara, idara na taasisi mbalimbali za serikali.
Mita 1500 wanawake, tuelekee upande ule wa kuanzia kule, lakini wale wa relay naomba mjipange hapa kwenye kona tayari kwa kuanza mara baada ya kukimbia mita 1500 wanawake.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Ninachoweza kusema ni kwamba pengine kifalsafa, gari tunayoitumia kwenye movement huwa inafikia pahala inafanyiwa service, inapelekwa garage, inamwaga oili, inafanya hivi nafanya hivi. Na kwa namna hiyo unaondoa uchafu ulio ndani ya gari. Namna pekee unaweza kufanya service ya mwili wa binadamu ni kufanya mazoezi. Hapa ndipo ambapo jasho litatoka jingi, kwa hiyo utatoa sumu mwilini, na kwa namna hiyo utakuwa umeservice ufanisi pia wa viungo vingine vya mwili. Na kwa namna hiyo tutumie nafasi hii kutoa rai watu washiriki kwenye michezo kama ambavyo serikali inasisitiza, sio tu kwa ajili ya afya zao, lakini pia kwa ajili ya uchumi wao na kwa ajili ya maendeleo yao na familia zao. Kwanza ni dhahiri kwamba takwimu za sensa ya mwaka jana zimeonyesha Tanzania tumefikia milioni 61 hivi, na asilimia karibu 26 ya Tanzania hao ni kundi la vijana, na kwa namna hiyo ni kundi kubwa, lina account karibu robo, unaweza kusema asilimia 25 hivi ya Watanzania ipo kwenye kundi hilo. Kwa hiyo kuangalia namna ya kuwaajiri wote hao kwenye mfumo rasmi wa ajira kwenye serikali ni ngumu, lakini pia hata kwenye sekta binafsi pia itakuwa ni ngumu.
Niaba ya mgeni rasmi ambaye atawasili muda sio mrefu, mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Mbarak Mfiro anaongozana na katibu wa Bunge pamoja na mwenyekiti wa Bunge Bonanza tayari kushuhudia baadhi ya michezo kuanzia na kukimbia kupita ndani ya mapipa.
Lakini katika kundi la watu karibu milioni 26 hao ni dhahiri ya kwamba kutakuwa na vipaji vingi na talents nyingi. Kwa hiyo kwangu ni njia mbili.
NMB karibu yako.
Njia ya kwanza ni mifumo ya kisera ambayo imewekwa na serikali.
Kumbukeni kuna kadi maalum kabisa, kadi za wanachama na akaunti za Yanga, lakini pia na akaunti na kadi za Simba.
Utaona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameunda wizara mahususi inayohusika na sanaa, michezo na utamaduni, na hapo mifumo mingi mizuri imewekwa, ujenzi wa viwanja vingi vya michezo rasmi vile vya serikali.
NMB wameandaa kwa namna pekee kabisa.
Na hapa Dodoma kama ambavyo umesikia hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametangaza tunategemea maandalizi ya AFCON 2027 kujengwa viwanja vingine viwili vipya vya Arusha na hapa Dodoma kwa madhumuni hayo. Lakini utaona kwa matakwa ya kisera maeneo ya shule za sekondari na shule za msingi hupaswa kuwa na viwanja vya michezo. Hapa utaona hapa John Merlin kiwanja kizuri kama hichi cha michezo.
Ninaomba wale wa relay wakimbiaji wa mbio za kupokezana vijiti, naomba mwelekee eneo la kuanzia pale.
Kwa hiyo yote hii ni kujenga mazingira wezeshi kwa watu kufanya mazoezi, lakini na watu pia kushiriki kwenye michezo.
Mbio za vijiti, ninaomba washiriki wote tuelekee eneo lile pale.
Hali kadhalika ukiondoa michezo ya mpira na kadhalika, hata michezo ya riadha utaona mwamko mkubwa na ruhusa ya watu kusajili program mbalimbali za marathon, na hapa Dodoma tumekuwa na mashindano mengi sana ya marathon. Lakini pia ujenzi wa barabara umezingatia watembeaji kwa miguu ambazo pia hutumika zile kama lanes kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo njia ya kwanza ni sisi kwenye serikali na miundombinu mingi inawekwa na watu wanahimizwa kufanya mazoezi.
Na mwishoni kabisa, nikipewa kibali, tutaongeza kategori moja ya mchezo, itakuwa kushindana kwa kusakata dance.
Lakini sehemu ya pili ya hili ni mtu sasa mmoja mmoja, kwa sababu hata mazingira yakiwa yamewezeshwa alafu watu hawachangamkii hiyo fursa, kwa hiyo kupatikana hizo ajira pia itakuwa ni changamoto.
Maana tuliongezea boxing bado haijapitishwa, lakini kusakata dance nafikiri leo tunaweza tukaongezea, tutashindana baadaye.
Kwa hiyo rai yangu ni watu kuchangamkia fursa, na utaona michezo hii ni ajira kubwa sana.
Na inalipa sana sana sana. Nafikiri wengi tunafuatilia. Leo tumesikia habari ya mchezaji mwingine wa Tanzania, Novatus nafikiri akisajiliwa kwenye klabu cha Fenerbahce ya Uturuki.
Kama mnakumbuka tulivyokuja mwishoni mwa mwezi Juni na tulipokuja hapa mwezi Februari kwa ajili ya bonanza la kwanza, mazingira haya mnaona yamebadilika kabisa.
Kwa hiyo ukiondoa kina Ulimwengu, kina Samatta huko nyuma, kina Msuva na kadhalika, ni dhahiri ya kwamba michezo hii inalipa sana na watu wachangamkie fursa hiyo na wajitume kwenye mazoezi.
John na Lynn Schools wamefanya kutembea na kukanyaga tusikanyage, michezo uwanjani tunaweza kuendelea.
Mtazamo wangu ni kwamba katika miaka ya karibuni, muongo mmoja au mmoja na nusu uliopita, mpira umekuwa mchezo wa mbinu zaidi kuliko talent, kuliko otherwise kujituma kwa huku nyuma. Umekuwa ni mchezo wa mbinu zaidi, na ni kwa sababu hiyo nina imani na kwamba kocha alichofikiria ni mbinu za kuenda kutuvusha tukihitaji sare tu kwenye mechi hiyo tunakwenda kucheza. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nina imani kilichomtuma kuchagua squad aliyoichagua ni mbinu atakayotumia katika mchezo huo muhimu wa mwisho na mchezo wa away. Kwa hiyo mimi bado na matumaini na timu ya kwamba tumtrust mwalimu, ameajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo. Sisi wengine ni wapenzi na washabiki, lakini anafahamu nini anatakiwa afanye kwa kuivusha timu.
Kwenye kijiko, michezo hii imepewa maeneo, tumegawa kota nne katika uwanja.
Huwezi kuitathmini timu kwa mechi moja mbili, huwezi kuitathmini timu kwenye pre-season.
Mapipa yanaonekana hapa ni upande wa mchezo huo kukimbia kupita ndani ya mapipa.
Timu utaiona mechi 7 hivi 8 tangu ligi kuanza.
Magunia ni upande ule mwingine unaofuatia, alafu upande ule wa mbali kabisa kule ni kukimbia na glass yenye maji, lakini upande mwingine hapa ni kukimbia na yai kwenye kijiko.
Na kwa hiyo unachoweza kusema kwa sasa hivi ni kweli wamesajili wachezaji wenye profile kubwa. Wamesajili wachezaji kutokana na mapungufu ya kikosi chao msimu uliokwisha, na wamesajili timu kwa mapana ya mashindano ambayo watashiriki.
Kwa tumegawa sehemu nne hizo, na mgeni rasmi akiwasili hapa atakwenda kupita kwenye michezo hiyo yote.
Depth ya squad imezingatia aina ya mashindano ambayo watashiriki. Lakini mimi ninachofahamu pia ni kwamba kuona wachezaji wengi wazuri ni kitu kimoja, kuunda timu ya ushindani ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo yes, wana majina makubwa mazuri, lakini wanahitaji wakae kama timu, wapate chemistry ya wachezaji, wacheze kama timu moja. Wakishapata kuelewana, wakishajua mikimbio ya mchezaji mmoja na mwingine, wakishajua mbinu za mwalimu na wote wakaingia kwenye mfumo, ndio pale utaweza kuona timu hii iko vizuri au la. Ni tofauti kidogo na Yanga, pamoja na maingizo waliyofanya, lakini tayari ilishakuwa na timu ambayo imeshakaa pamoja kwa muda mrefu, na imekuwa na mafanikio na kuna winning mentality kutokana na performance yao ya msimu uliokwisha. Kwa hiyo wao kuja kwenye mfumo na kuendelea kuwa na matokeo imekuwa ni kitu chepesi kwao. Utaona pia msimu uliokwisha, kwa mfano Simba alikuwa anacheza na almost squad ile ile, ulikuwa unaweza ukajua timu inaanza ipi, ulikuwa unaweza ukabashiri substitutions zitakuwa ni zipi. Hakukuwa na rotation kubwa kwenye timu yao, na kocha alikuwa analalamika, angetamani kufanya rotation ndio, lakini anayemtoa na anayeingia wawe na uwezo almost unaofanana. Kwa hiyo Yanga wanaendelea na rotation yao vizuri na bado inaendelea kuwalipa. Kwa hiyo na imani pia kwamba kama nilivyoongea mwanzo, baada ya pengine mechi 7 hivi 8 ndio unaweza kuwa kwenye nafasi ya kusema hii timu ikoje. Kwa sasa hivi nadhani ni mapema sana kusema kama ni timu ni nzuri au ni vipi. Lakini haya mengine ni ya kishabiki tu kwamba tunaye huyu tunaye huyu, nadhani ni ya kishabiki.